Baba, asante. Shukuru Mungu, mwambie Yesu nakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa msaada wako.
Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we exalt your name. You are above every power. You are Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa nguvu, asante kwa upako, asante kwa uwezo wako mkubwa. Tunasema ni asante. Mtu amwambie Bwana. Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango vikalegezwa. Waendelea tu kulala. Nyumba ya Mungu ni ya maombi na sio ya kulala. Then tunaanza na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua. Mtumishi wako umemtumia viajabu, amesifu, ameabudu, ametuombea. Sasa nalileta neno, ninaomba uwabariki. Hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa chako. Sasa tunaenda kula neno. Nitumie kuliko ulivyowahi nitumia. Asante kwa sababu unaenda kutenda, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mistari ni miwili. Mstari wa kwanza ni kitu kinachofanywa, the cause ya wao kuwa gerezani ni kusema ukweli.
Kuna ukweli unaweza umiza watu. Kuna watu wanajisikia vibaya maana wanaambiwa ukweli. Kwani ni nini kilichofanyika? Paulo alikutana na watu walioaminiwa, na si tu watu, ni mtu, na sio tu mtu, ni binti ambaye aliaminika kuwa ni profeti, kuwa ni ukweli vile walipokuwa wanaona, because angekwambia kile kinakutendekea na ingekuwa hivyo. Kwanza Bible inasema eti alifanya hivyo siku nyingi, mpaka akiona kina Paulo anasema these are the true servants of God. These are the true servants of God, but walikuwa ni counterfeit, walikuwa ni manabii wa uongo. Bible kwanza inasema huyu binti aliletea bosi wake pesa nyingi sana kwa kutabiri kupitia uongo, na alikuwa anatumia kitu kinaitwa familiar spirit. Siku moja Bible inasema Paulo alipoona amezidi sana, akageuka na akaipiga teke hiyo pepo kwa kuiambia, wewe pepo mchafu uliye ndani ya huyu bibi, uliye ndani ya huyu binti, uliye ndani yake, toka. Na leo tunaenda kutangaza kila pepo iliyo kwa boma yako, kila pepo iliyo kwa nyumba yako, haijalishi ni pepo ya magonjwa, haijalishi ni kansa iliyo kwa hiyo boma, haijalishi ni presha iliyo kwa hiyo boma, haijalishi ni kisukari kilicho kwa hiyo boma. But one thing that I need you to understand, tunaenda kuitangazia hiyo roho ya kwamba haina mamlaka tena kwa hiyo boma, haina mamlaka tena kwa hiyo nyumba, haina mamlaka tena kwa hao watoto, haina mamlaka tena kwa hiyo ndoa. Nimesimama kwa hii madhabahu leo na mimi ninatangaza every spirit ambayo imekuwa ikipigana na maendeleo, every spirit ambayo ni roho ya kichawi imekuwa ikimaliza watu kwenye boma, tunatangaza wewe haitakufikia. Tunaicast out in the name of Jesus. Nasema tunaitoa nje yako. Sijui kama niko na watu wenye imani leo, lakini ni